Kujazwa naye, ama Roho Mtakatifu kwa Wakristo wa zamani aendelee kumiminika ndani yetu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Asubuhi ya leo wakati tunaendelea na somo letu, tamani kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa sababu kipawa cha Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote waliompokea, sio kwa ajili ya mchungaji, sio mzee wa kanisa, wala sio shemasi, wala sio mwimbaji. Kipawa hiki ni alikimimina kwa watu wote waliomwamini, hajabagua. Sita, niliishia tano sita. Kwa nini? Kwa nini Roho Mtakatifu haingii? Kwa sababu sisi Wakristo wa leo ama vijana wa leo ni zaidi ya kitu kimoja. Yaani Mkristo ni zaidi ya kitu hichi kimoja. Utakuwa unajiuliza swali hilo sana. Ni zaidi ya kitu kimoja, unamaanisha nini? Yaani wewe ni zaidi ya kitu kimoja. Hii nimeitoa kwenye Biblia ya Kiingereza nikaipenda zaidi kuliko kwenye Biblia ya Kiswahili. Ufunuo 3. Ufunuo wa Yohana 3. Asubuhi ya leo muangushe yule wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, muangushe mtu wa pili aliye ndani yako. Roho Mtakatifu ataingia kirahisi sana. Sana. Nimesema pointi ya sita, sisi ni zaidi ya kitu kimoja, ndio maana Roho Mtakatifu haingii. 3, Ufunuo wa Yohana 3:16. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio hali ya kuwa zaidi ya kitu kimoja. Yaani Biblia inasema kwamba mimi si wa moto wala mimi si vuguvugu. Tayari kuna vitu viwili. You are more than one thing. Ni zaidi ya kitu kimoja. Kwenye Biblia ya Kiingereza niliipenda, ndio maana nikasema si zaidi ya kitu. Inasema so because you are not one thing or the other, I will have no more to do with you. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema kwa sababu wewe hauko baridi, hauko moto, sitakuwa na cha kufanya chochote na wewe. Kwenye Kiingereza anasema I will have no more to do with you. Yaani sitakuwa na kitu chochote cha zaidi cha kufanya na wewe, kwa sababu uko kwenye sideline. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye kwenye sideline maana yake ni useless. Useless maana yake yani hatuna, yani huna cha kufanya chochote, ni useless. Hauko kwa ajili ya matumizi yoyote. Hauko kwa ajili ya Mungu wala kwa wanadamu. Uko hapo katikati, haufai kwa chochote. Ni useless. Bwana Yesu asifiwe sana. Upo in between, katikati hapo sideline. Maana yake mtu ambaye yuko kwenye sideline, pia mtu aliye katikati hajafanya maamuzi yoyote. Maamuzi ya kuokoka wala ya kumkataa shetani. Yeye yupo hapo kati, haeleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Roho Mtakatifu aingie. Roho Mtakatifu anataka either uwe A au B. Ukiwa A anaingia, ukiwa B haingii. Bado kuna vitu mtu huyo ambaye yuko sideline, ambaye tuna Biblia inasema hapa, Mungu anasema kwamba I will have no more to do with you. Yaani maana yake huyu mtu hajaamua kidhati. Maana yake huyu mtu bado kuna vitu anavitamani upande wa A na kuna vitu ambavyo anavitamani upande wa B. Hajajiachia. Jambo la saba, tunaendelea kuzikumbatia roho zinazomkataa Roho Mtakatifu. Hilo ni jambo la saba. Bado tumeendelea kuzikumbatia roho zinazomkataa Roho Mtakatifu. Unajua zipo roho zilizo kinyume na Roho Mtakatifu. Zipo roho ambazo ziko kinyume na Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu yeye ni mshindi wakati wote. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu yeye ni mshindi wakati wote. Wewe umezing'ang'ania. Hizo roho zipo. Kuna roho ya kukosa maombi. Mkristo ameng'ang'ania, hiyo ni roho inakugubika wewe, huwezi kuomba, ukienda unasinzia. Ukitaka kuomba unasinzia. Ukitaka kuomba mgeni anaingia. Ukitaka kuomba usijui unajisikia kichwa kinakuuma. Ukitaka kuomba ni roho, ni spirit, ni bad spirit, ni mashetani hayo yanaachiliwa kwa ajili yako. Yanakuzuia usiombe, kwa sababu moja ya njia makini sana ama nzuri sana za Roho Mtakatifu anapitia kwenye maombi, unapokuwa unamuomba na kumsifu. Kwa ili usiweze kupokea, shetani anakugubika na roho la kuziba maombi, la kuziba sifa, la kuziba mambo yote ambayo ni njia, ni channel ya Roho Mtakatifu kupita. Haleluya. Na wewe unakumbatia.
Nimechoka. Kweli leo nimefanya kazi sana. Hebu omba hapo. Kama ni mume wako anakuambia, hebu baba fulani anaomba, mnalala. Roho Mtakatifu haflow, hapati njia. Hii roho inakuwa ni geti kubwa kwa Roho Mtakatifu. Geti la chuma linazuia Roho Mtakatifu. Roho nyingine ni roho ya kutokukomaa wakati wote. Mkristo hataki kukomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki kabisa. Amezuia kukomaa. Haji kanisani, haji kwenye mafundisho, haji kwenye chochote, akawa ni mchanga wakati wote. Kama aliokoka mwaka 2000 na 2000, ukimleta 2020, miaka 20 imepita, ni yule yule. Hawezi kushuhudia, hawezi kuhubiri, hawezi kufundisha, hawezi chochote. Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa Mkristo wa namna ambaye amejikataa, amekataa kukomaa. Kukomaa ni jitihada za makusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kukomaa ni jitihada za makusudi. Kuna wakati Yesu Kristo aliwakemea wanafunzi wake katika kitabu cha Marko, nafikiri tutaangalia. Aliwakemea wanafunzi wake kwa sababu walimuudhi, walionyesha utoto, walionyesha kutokukomaa. Akakasirika nao. Just imagine kwamba Yesu alikaa na wale watu, nafikiri ilikuwa ni mwaka mmoja tu, kwa sababu Yesu alifanya kazi miaka mitatu na nusu. Kwa baada ya kuwachagua ilikuwa ni kama mwaka hivi umepita. Lakini mwaka tu ulifaa kumuudhi Yesu kwa Mkristo ambaye hajakomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi leo tunakaa miaka mingapi ndani ya kanisa na hatujakomaa? 10, 15 hatujakomaa. Yesu yeye ilikuwa chini ya mwaka, alikasirishwa na wanafunzi. Akasema nitawaambia nyinyi mpaka lini? Ndani ya miezi tu. Yesu anataka mtu anayekomaa faster. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayekomaa faster. Kuna mazungumzo hapa katika Marko yanaonyesha kutokukomaa kwa wanafunzi. Biblia inasema katika Marko 9:38, nitaanzia hapo uone majibishano hayo ya wanafunzi. Inasema Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Umeona mazungumzo ya kutokukomaa yanaanza, ni utoto unaanza. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kunenea mabaya, kwa sababu asije kinyume chetu, yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Roho ya kutokomaa ni roho ya kusemana semana, roho ya kukosoana kosoana kila siku, roho yaani hatujielewi ndani ya kanisa, inaonyesha hatujakomaa kama wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona katika kitabu cha Luka pia, Luka 9:33. Pia Petro hapa alikuwa anaonyesha hali fulani pia ya kutolifahamu neno la Mungu na kutokukomaa. Biblia inasema ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akamwambia Yesu, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya. Hali hajui asemalo. Biblia inasema hali hajui asemalo. Kutokukomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho hawezi kuingia kwa namna yoyote. Hebu asubuhi ya leo mwambie Mungu, naomba nikomae kiroho. Naomba sema kwa nguvu, naomba nikomae kiroho. Kukomaa haitaki miaka miwili mitatu. Hata ndugu yangu hapa Samson, Samuel Moses, hata kaka Moses hapa aliyempokea Yesu Jumapili iliyopita anaweza kukomaa hata ndani ya wiki moja kama ameamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile unavyojiposition mwenyewe ndani ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utasoma pia Marko 9:32, utaona pale mabishano ya wanafunzi wa Yesu. Mioyo, jambo lingine, jambo la lingine, mioyo yetu inaonekana imeshiba upepo. Tumejilisha upepo. Mioyo yetu tumejilisha upepo. Haleluya. Haleluya. Acha kujilisha upepo. Roho Mtakatifu hataingia. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu haingii kwa sababu umejilisha upepo. Kujilisha upepo ni kujilisha mavitu ambayo hayaeleweki. Unaenda huku unatafuna, unaenda kanisa hili unakula, unaenda unajilisha upepo. Ukijilisha upepo huwezi kukomaa. Utakuwa umekonda kila wakati. Tukio Biblia ikifundishwa kanisani, mchungaji akihubiri, linaingia huku linatokea huku. Bwana Yesu asifiwe sana.